Uongozi wa rais wetu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan imefanya mageuzi makubwa sana kwenye sekta yetu ya afya, na tumeendelea kujikita kwenye nguzo zile zinazotuongoza za kimifumo zinazopelekea ubora wa utoaji wa huduma kwenye sekta ya afya. Kazi zilizofanywa ni kazi zinazoonekana, na hata leo tumekuja kuangalia uwekezaji mkubwa wa ghala kubwa ambalo lina ubora wa kimataifa. Serikali imewekeza hapa zaidi ya bilioni 23.7 ambalo lina square mita za mraba 7,200. Jingine tumejenga kule Mtwara ambalo limegharimu zaidi ya bilioni 18, lakini tunakwenda kuweka jingine Mwanza, Chato, Songea, Moshi, Arusha. Hizo zote ni strategic point za kuhakikisha kwamba mfumo mzima wa supply chain zinapatikana kwa wakati, kwa ubora unaotakiwa na zinahifadhiwa katika mazingira yanayotakiwa kupitia board management na serikali yetu ya Dr. Samia Suluhu Hassan. Hapo tumeupiga mwingi. Kwa hiyo swala la MSD ni nyenzo muhimu katika uimarishaji wa huduma za afya katika taifa letu. Na kikubwa hapa tumeona hata upatikanaji wa dawa percentage wise umeshoot. Sasa hivi tuko asilimia 83, na ninaamini mpaka kufika mwezi wa sita tunaweza kuwa tumefika asilimia hata zaidi ya 90. Na naendelea kuhakikishia wizara yangu tutaendelea kutoa sapoti ya kutosha kuhakikisha ndoto na maono haya ya kumkomboa Mtanzania, kuweka usalama, kwa sababu afya ya Mtanzania ni usalama kwa taifa letu, na usalama wa afya ya Mtanzania nyie mna stake kubwa ya kuchangia.